Hawafikirii umuhimu wa kuwatumikia wananchi, kupeleka fedha nyingi kwa ajili ya miradi ya wananchi, watu wanatumia tu, na wakati mwingine watendaji wanawashauri vibaya hata madiwani katika kuidhinisha kupata kibali cha kwenda kutumia fedha za serikali. Wakati mwingine mkurugenzi na watu wako wataalamu mnalikoili, mnalitengeneza jambo kwa la kitaalamu sana, halafu mnataka madiwani ambao sio wataalamu wapitishe, lakini kumbe ni kwa manufaa yenu. Tumeona hata majuzi mkurugenzi wa jiji tumekanyaga gari ya milioni mia ngapi ile? Kulikuwa na umuhimu wa wewe kununua gari la milioni 238 kutembelea manispaa au jijini. Unapokwenda Magu mwisho wa mji wako wapi? Igoma pale. Unapokwenda huku Misungwi mwisho wapi?
Nyashishi.
Nyashishi. Kutoka Nyegezi pale chini.
Ndio. Oh.
Alafu ukija huku mwisho si yako tena. Karibu na yako barabarani. Unahitaji kununua gari la milioni 270 kwa ajili ya kuzunguka kwenye maeneo hapo. Lazima matumizi mabaya ya fedha. Mheshimiwa, kiasi gani? Tena kutembelea mkurugenzi, ya kutembelea yeye. Ananunua gari la milioni 270 VXR V8 la nini? Mkurugenzi wa halmashauri, kama sio matumizi mabaya ya fedha. Au GXR V8 la nini? Mkurugenzi unatembea kwenye circumference ya kwenye eneo la square mita 60 ngapi? Hapa kilomita, square kilomita ngapi kwenye eneo lako? Jiji.
Kwa 256.
Hapa jiji.
Ndio.
Kule Maweni unaenda.
Ni pamoja na majiji.
Hiyo ndio mpaka kwenye maji. Unatembeza nayo VX, VX, VXR, V8. Kama sio misuse ya fedha. Inawezekana uliomba kibali cha madiwani, madiwani tununue gari ya mkurugenzi, mkurugenzi hana. Hujalisema gari gani? Wakasema nunua gari. Wewe ukanunua VXR V8. La nini wewe? VXR V8. Hata mkuu wa mkoa hatumii hiyo. Ile ya kwake sio hiyo. Na kwa sababu Mheshimiwa Rais amemfukuza kazi mkurugenzi wa Geita, amenunua gari VXR V8 kama anavyopanda rais, analichukua mkurugenzi wa jiji. Unajua Geita pamoja, ukija huku unaishia tu uwanja wa Sabasaba, ukienda kule kama unaendelea mbele kama kwenda Chato unaishia tu, ufike hata kule Katoro ufike. Ananunua VXR kwanza kuzungukia pale jijini. Matumizi mabaya ya fedha. Sasa wengine wanaona magari ya kifahari zaidi ya vile ni wewe wa jiji, mkurugenzi wa Kahama, mkurugenzi wa Msalaba, mkurugenzi wa Chato, tumanyang'anya magari yale na wapa siku 7 mjieleze kwa nini mliwashauri vibaya madiwani kununua gari la bei kubwa kama hiyo. Hata yule aliyosema kule kwamba mpaka kibali ya waziri mkuu na yeye ndio alifukuzwa huyo aliyesema hayo. Nimewaambia wale wanaochambua makaratasi pale wizarani kwangu, wala wakurugenzi wanaoshughulikia uchambuzi ile, na katibu mkuu nao pia wanajieleza kwa siku 7. Na hapa siku 7 nipate barua zenu mkieleza kwa nini mmetumia fedha nyingi za halmashauri kununua gari kubwa ya thamani kuliko eneo mnalotumia. Wakurugenzi wote wana taarifa, wana maandishi yanayowaambia ukomo wa magari yao. Gari la mwisho mkurugenzi ni GX standard, ni hizo shangingi, lakini ni standard ambazo ni manual, lakini matumizi mabaya ya fedha.
Kuelewa.
Ndio halmashauri zote na maelekezo haya. Na mwanzo mwaka 2010 serikali ilitoa kwamba kila halmashauri, kila ngazi inanunua gari ya CC ngapi. Sasa kwa sababu teknolojia imebadilika, ile CC sasa hivi inakuwa haichukui nafasi kubwa sana, lakini pia ukatoa mwongozo wa halmashauri zinanunua magari ya aina gani. Na ndio kusema magari mengi ya wakuu wa idara ni mikonga, kama unataka ile ya kujifunika ni GX standard, basi ndio gari lako unanunua GXR V8, alafu lenye linalokula mafuta mengi na service yake ni gharama kubwa, unaipa mzigo halmashauri, unawapa mzigo madiwani na wananchi.
No, nashukuru sana. Wewe wa jiji Mwanza, Chato, Salala, Kahama. Yule mwingine ashaondoka. Mimi sina mamlaka hayo. Mimi kaza kukwambia kuandika barua ujieleze kwangu. Alafu useme tena kwamba waziri mkuu aliniruhusu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.